Habari za wakati. Ni wakati ambao nataka nizungumze juu ya malengo ndani ya biashara. Malengo ndani ya biashara nikimaanisha safari ambayo mtu anaamua kuianza kwa kutumia kiasi chake cha pesa ambacho ni mtaji. Anaanzisha safari akijua anaelekea mwelekeo fulani. Sasa huo uelekeo, malengo sasa, unaelekea wapi? Ushapanda kwenye basi la biashara, umepanda basi la kuelekea wapi? Njiani kuna mabasi mengi yanakuja, mengine ndio mmekutana nayo njiani, nyote mnaelekea safari moja. Haijalishi kwamba wewe ushaanza safari. Nitazungumza kidogo kwa mifano na kwa haraka haraka, unatakiwa utulie kidogo uweze kutafakari, uweze twende sambamba. Kwa hiyo malengo, mara nyingi hiyo dira sasa itamsaidia yule mtu ambaye ameamua kuingia kwenye biashara kufika vizuri, kufika akiwa amefanikiwa, kufika salama. Maana kuna kufika salama, unaweza kufika afu sio salama, ushapoteza. Maana na kuanza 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 wakati mwingine sio nzuri. Sio biashara igome uanze tena, igome uanze tena, sio sifa. Sio sifa. Hiyo ni udhaifu kwamba kuna mahala umekwama, japokuwa sio mbaya, kwa sababu wanasema unapojaribu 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 ndio kinatoka kitu kizuri. Lakini kama umejipanga vizuri, hakuna haja ya kuanguka na kuanguka na kuanguka. Umejipanga kimtaji, kama umeona video nyingine ambazo umeangalia, kama mtu ambaye subscribe na kufuatilia vizuri, video nyingi nimeeleza namna uhusiano wa mtaji na wazo na vitu kama hivyo. Hiyo inakupa mtiririko wa namna gani sasa tunaelekea katika malengo. Umelenga kwenda wapi? Njiani unakutana na watu wengine, wafanyabiashara wengine, abiria wengine ambao wapo nao kwenye safari hiyo hiyo. Je, unakimbizana na wao ambao hujui wao malengo yao ni kufikia wapi? Unaweza kukuta malengo yako ni ya mbali zaidi. Yaani wewe unaenda safari ya mbali zaidi, unataka ufike mbali zaidi. Mtu mwingine ameingia kwenye biashara by the way tu, yani anataka kwa kipindi kifupi ile ya sky bule anakuwa anafanya fanya tu kibiashara. Wewe unajilinganisha na wewe. Kumbe wewe sasa una malengo makubwa. Safari yako ni ya mbali zaidi. Safari yako ni ya maisha, ni biashara. Mtu anaanza biashara, anazaa watoto mpaka anapata wajukuu, vitukuu, biashara bado inasimama. Mfano mkubwa ni hao Wahindi. Wahindi wana mfumo mzuri wa kurithisha biashara. Biashara haifi, anayekuja anayepokea anapita katika misingi ile ile. Misingi. Kwa hapo ukizingatia vitu hapo tulivyozungumza, msingi pia ni imara. Msingi kama ni imara, lazima ufike malengo. Msingi kama ni imara, lazima ufanikishe kile, lazima kile ulichokilenga. Uwe role model wa watu wengine, uwe role model wa tasnia nzima ya biashara, upate mafanikio, uajiri watu wengine. Maana sasa mwanzoni inakuwa ni shughuli, lakini inakuja kuajiri watu wengine. Kwa hiyo wale wanaokuja wale wanaingia kwenye ajira ambayo umeiandaa wewe, shughuli yako wewe, matokeo matunda ya malengo sahihi, malengo mazuri uliyojiwekea kwenye biashara. Naomba nichukue nafasi hii nikushukuru kwa kuendelea kunifuatilia, nikushukuru kwa subscribe katika account hii, na kushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kunisupport. Nitaendelea kutoa kile ambacho nipo nacho na kitakusaidia katika nafasi moja au nyingine. Nikutakie wakati mwema, tukutane katika video inayokuja. Asante.